Kama unakumbuka vizuri kwenye mechi kati ya Mbao FC ya Mwanza pamoja na timu ya Yanga ya Dar es Salaam, kuna vingi vilitokea kwenye ule mchezo na watu wakasema huenda mambo ya kishirikina yalitawala sana kwenye ule mchezo. Lakini uzuri kwenye exclusive leo tumekutana na kocha wa makipa kutoka timu ya Mbao FC.
Naitwa Sudi Slim, ni kocha wa magolikipa Mbao FC.
Kwenye ule mchezo wenu na timu ya Yanga ya Dar es Salaam CCM Kirumba Mwanza, kuna vitu vilitawala sana na wakasema huenda ni ushirikina pia ulikuwepo. Tukaona golikipa Mbao alidondoka baada ya kutolewa vitu fulani pale kwenye goli. Ni kweli siku hiyo mlitumia ushirikina?
Sio kweli, yani kiuhalisia ile ni mbinu moja kuwachanganya wapinzani. Walikuwa wanakwenda golini kweli kama ilivyokuwa inaonekana, wakijaribu kufukua hapa na pale, lakini hakuna walichopata, hakuna kitu walichokuta. Ni zaidi tu kuwa wanahangaika. Ni kweli ni saikolojia ambayo sisi tuliitumia kuweza kuwachanganya, na tunashukuru Mungu ilifanikiwa.
Ayo TV exclusive. millardayo.com exclusive.
Concentration yao ilipotea, wakawa wanawaza vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu moja katika mchezo.
Okay, ni nini kilifanya golikipa akadondoka baada ya kutolewa vile vitu pale golini?
Sio kweli, goalkeeper aliumizwa, alipigwa Pepsi akavimba na alikwanguliwa shingoni akatoka alama za kucha. Mpaka yani leo hii ukimwangalia zile alama bado zipo.
Okay.
Kwa hiyo alianguka ili aje apate matibabu.
Okay, na mchezo wenu dhidi ya Yanga, Yanga hata waligoma pia, waligomea kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia hata kwenye geti la kuingilia waligoma wakapitia chooni, kuhofia huenda kuna mambo fulani fulani mliyafanya na kwamba mlisafiri mkaenda Ukerewe. Ni kweli?
Rumors kitu cha kawaida kwenye michezo mikubwa kama hii au michezo muhimu kama hii. Hatujai kwenda Ukerewe hata mara moja. Tuna kambi mbili tu. Kambi yetu moja iko Lumala, kambi nyingine iko Butimba. Ukija Butimba au ukienda Butimba ukifuatilia watakufahamisha toka mechi ya kwanza ya Simba ambayo tumepoteza tulikuwa Butimba, hatujatoka. Kambi yetu iko mjini tu. Ya hizi habari za Ukerewe hata sisi watu tukizisikia tunabaki tunashangaa, tunaona watu hizi habari wanatoa wapi ba. Lakini serious hatujawahi kutoka zaidi ya hapa.
Kwa nini watu wengi wamekuwa na huo mtazamo kwamba timu ya Mbao FC inatumia sana mambo ya kishirikina?
Ni kwa sababu yani mpira una mambo mengi. Yani kuna kitu kinaitwa mind game. Sasa ili ucheze ushinde mpira, mind game zipo. Watu wanaanza kuzicheza hizi nje ya uwanja kupitia media, kuja uwanjani kama vile washabiki, kuja na vyungu, kuja wamejipaka nini, na hali kadhalika timu kama vile unaweza kuwachanganya.
Ayo TV exclusive. millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo zinasaidia kutoa concentration ya timu pinzani kwenye mchezo huo husika. Lakini hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo timu ya Mbao haijawahi kwenda kwa mganga kutafuta dawa kwa ajili ya mchezo.
Ni kitu ambacho hakipo. Ni watu tu wanakuwa, tuna staili nyingi, acha tu hiyo, unaweza kuona wachezaji wamesimama wanaomba dua, wachezaji wamepiga magoti wanafunga viatu, wachezaji wana, yani ni vitu ambavyo ndo katika tulivyojifunza sisi na tunavitumia. Kwa hiyo ukichanganyikiwa ukasema unavifuata na nini vitakupoteza, lakini si katika maana nyingine yote mbaya.
Okay. Sawa, kama kocha wa makipa ni mbinu gani ambazo unazitumia ili muweze kuwini kwenye michezo yenu?
Mbinu tunatumia nyingi kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira kwa muda mrefu, nimecheza timu za taifa zote mbili kwa zaidi ya miaka 5. Nimekutana na walimu wakubwa wa magolikipa, tumetembea nchi mbalimbali, tumefundishwa, tumepata kozi fupi fupi. Ukichangana ulimwengu wa sasa hivi unapata vitu kwa kutumia electronics, kuna mambo ya internet, kwa nini?
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ukiwa muelewa vitu hivi. Kwa hiyo nikitumia mazoezi ambayo nilifundishwa mimi, walimu niliokutana nao nchi nilizotembea na mambo ya internet, napata mazoezi mazuri na wafanyisha vijana wangu.
millardayo.com exclusive.
Okay.
Na ndio hiyo performance ambayo inaonekana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.